Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bado tuko hapa na mwanadada Rushaynah. Rushaynah bwana, inavyoonekana ni kwamba kwake yeye ni furaha, kwake yeye ni raha, kwake yeye yuko shwari kabisa. Ndoa yake kuvunjika haoni shida. Lakini pia Rushaynah sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba kuna jumbe mbalimbali hapa za marafiki zake ambazo akaweza kuziposti, wengi wakimpa moyo kwamba endelee kuwa imara, lakini kuna wengine ambao Rushaynah akaweza kuposti wakiwa wanamjibu Haji Manara kuhusiana na kauli yake ya kurudi Shinyanga, kwamba eti huyu mdada mwaka huu lazima arudi Shinyanga endapo ataendelea kumchafua Haji Manara. Endapo ataendelea kumchafua Haji Manara, Haji Manara anakuhakikishia kwamba huyu mrembo lazima arudi kwao Shinyanga vijijini. Rushaynah kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuposti hapa ujumbe. Huyu anajiita Dickson_JR. Yeye huyu Dickson ni shabiki wa Simba. Amekuja na kumwambia Rushaynah kwamba sisi kama Simba Sport Club tulikumisi, rudi mshabiki wetu wa damu. Akaweka emoji za nguvu, alafu akamtagi pia Rushaynah. Rushaynah pia akaposti huo ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram, manake kuonesha kwamba na yeye bwana Sunni anaweza akarudi alipotoka, kwa sababu kipindi anaolewa na Haji Manara alikuwa ni Simba. So baada ya kuolewa akabadilisha akawa Yanga, japokuwa alikataa kataa mwanzoni, lakini nadhani alibadilisha akawa Yanga kwa sababu tulianza kumuona anavaa majezi ya Yanga na nini, piga picha mbalimbali akiwa kwenye majezi ya Yanga, na ndio picha pia ambazo zimebaki hata kwa Haji Manara za Rushaynah akiwa na jezi ya Yanga. Kwa maana yake wamefutana uke na mme, lakini amebaki kama shabiki. Lakini pia kuna huyu hapa anajiita Feima 19. Huyu ni shabiki wa Feima nadhani. Niye pia amekuja kumtakia kumpa moyo Rushaynah kwa kumwambia kwamba be strong sweetheart, everything will be fine. Kamtagi pale Rushaynah, akasema say no, kwamba say hapa ni say sijui ni nini. Okay. Lakini pia kuna ujumbe mwingine pia hapa ambao pia Rushaynah akaweza kuandika, ambapo anasema kwamba usifanye maneno yao yakakuhuzunisha. Usifanye maneno yao yakakuhuzunisha. Ni ujumbe kutoka kwenye Quran, Surati Surat Yunasi. Hii ni Yunasi, Yunus, sijajua. Lakini pia akaja hapa, akaja pia akasema kwamba tunapanda basi la Bunda basi. Hii ni jibu kutoka kwake Rushaynah baada ya Rushaynah kuwa ameulizwa na huyu rafiki yake ambaye anaitwa Zidane. Amekuja na kumwambia kwamba dogo, kwani Shinyanga tunaenda na basi gani? Rushaynah akamwambia tunaenda na basi la Bunda basi. Lakini pia kuna huyu ujumbe anasema kwamba vazi la kuendea Shinyanga limepatikana Rushaynah. Eti vazi la kuendea Shinyanga limepatikana Rushaynah. Yaani ni hatari kweli kweli. Rushaynah anazidi kweli kumchosha Haji Manara. Haji Manara baada ya kusema hivi,
Habari. Nimemwambia rafiki zako, nimemwambia mama yako, mimi kwangu kuachana ni kitu cha kawaida katika maisha. Inapobidi mmeshindwana, mnaachana. Na alhamdulillah, dini yetu ya Kiislamu na Mwenyezi Mungu hawapendi talaka, lakini dini inapobidi imeruhusu. Ndio maana wakati mwingine talaka zinatolewa BAKWATA na makadhi na maneno. Kwa hiyo kwa sababu imeruhusu katika mazingira hayo japo magumu, haimaanishi kwamba watu waachane kwa uadui na vita. Hukuwa hata na sababu moja ya kwenda kuweka komenti ile ambayo imesababisha madhara makubwa kwa pande zote mbili. Achana hiyo kuni unfollow, hiyo hiari yako, kwa sababu tushaachana, hiyo hiari yako.
Shida yako kubwa, unapenda fame, unapenda sana umaarufu na unadhani umaarufu unaweza ukapatikana kwa njia yoyote. Yaani wewe ni sawasawa na wale watu ambao wao wanaamini kuwa maarufu ndio kila kitu. Umaarufu unakuja wenyewe kama ulivyoupata kipindi wenyewe tu. Umeolewa na Haji ukawa maarufu, watu wamekujua, unapigwa, unaombwa picha ta Dubai, ukipita mtaani Mswahili nakujua huyu nani, basi ungekuja wenyewe, sio hii kwa staili ya kutaka kumdhalilisha mwenzio. Sawa, matokeo yake sasa wewe hujapata huo umaarufu unaofikiria, kwa sababu utakuwa ni temporary. Leo kesho, leo utazungumzwa kama ilivyozungumzwa, kesho itazungumzwa, Jumatano, Alhamis, khalas. Na nakuhakikishia huwezi kunichafua, huwezi, na unajua huwezi. Mimi sio wale watu mnaochafua na wewe na wenzio, sio timu Hamisa, timu nani. Mimi nishavuka level hizo. Mimi wala sikushughulikii wala sikujibu kitu, hutanisikia. Lakini kitendo cha kutaka kunidhalilisha na kunifedhehesha kwenye mitandao ya kijamii, nimewambia wazazi wako, siku nikiamua kusema mimi, wewe utarudi Shinyanga tena vijijini, na unanijua, yani niamue naita press kabisa, nasema toka mwanzo wa mahusiano yetu mpaka leo utadhalilika, kama ambavyo sasa hivi watu wanakudhalilisha. Wewe unajua utanidhalilisha mimi, matokeo yake watu wanakumbusha mpaka jinsi ulivyofosi simu wakati wa ndoa, hata mimi mwenyewe sasahau. Rushaina, huna haja ukiachana na mwenzio ukimbilie mitandaoni okay, nishane unfollow, maana utasema labda nakulazimisha. Sitaki kuwa nakulazimisha, wala sikutumia hii voice ili nikubembeleze, maana akili yako yote unaamini mimi nitakubembeleza tena. Never. Yaani nishafikia mahali nilikubembeleza, nilikufundisha, nilikuasa, nilikuhusia, nikakufanya kuliko yai, ukaniona mimi msenge, ukaniona mimi fala, na hukuamini kwamba kuna siku mimi nitatamka talaka kwako. Kiwango ambacho nilichokuwa nakuonyesha cha mapenzi na uungwana na utu na ubinadamu na Uislamu na ihsani, wewe ulifika mahali ukajua huyu hawezi kuniacha. Katika hili Rushaina ulionifanyia yote juzi ni matendo mpaka naanguka nazimia, nashindwa kuniokota. Wategemea mimi nikirudi niseme na mke hapa? Wewe hufai kuwa mke, sio wangu mimi, wa binadamu yoyote. Wewe sio binadamu, wewe ni mtu katili uliopata kumuona duniani. I hate you na wewe si uniblock kule, mimi nakublock kila mahali, hutanisikia kokote, lakini ukiendelea kujaribu kunichafua nitakuitishia press bibie, utajuta na kuhakikisha aidha utakunywa sumu au utarudi Shinyanga.